Kwa jina naitwa Mhandisi Suleiman Bishanga, ndo meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kumtuma Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Alivyofika hapa kwenye ziara yake alitupa maelekezo namna ya kutafuta suluhisho la foleni ambazo zinatokea kwenye barabara yetu ya Tanzam. Moja, alisema tutafute ufumbuzi wa karibu wa haraka kwa maana ya kuangalia kwenye obstacles zinazotokea za magari kukwama.
Kwa sababu ya changamoto za upimaji, nimeelekeza mizani mitatu mobile ije ikae pale Mpemba. Mmoja ukiharibika wanaweka mwingine, mwingine ukiharibika unawekwa mwingine, ili kuondoa adha hii ambayo tumejionea.
Maagizo yale aliyatoa kwa mkoa wa Songwe lakini pia na mkoa wa Mbeya. Kwa kushirikiana na meneja wa mkoa wa Mbeya tumefanya utaratibu wa kwanza kuleta mizani ya mobile ambayo inapima gari zinazotoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam, lakini pia kuregulate kwa kushirikiana na wenzetu wa traffic kule magari yalikokuwa yakikaa kwa muda mrefu, tumejaribu kuwasiliana nao na wao wana regulate. Kwa hiyo magari yanakuja kwa wakati, na kama mnavyoona sasa kwenye mzani ile foleni inaelekea kupungua. Tunategemea magari kama yakija mengi tutaendelea kuyapokea, na kwa sababu tulivyojipanga tutaweza sasa kuyamudu, kwa sababu yanayotoka Tunduma tunayapimia upande huu, ila kutokana na sheria ilivyo, kama likizidi hapa sasa ndo linaelekezwa kwenda upande mwingine. Lakini tuna WIM tayari na kule inafanya kazi kwa ajili ya kuchuja magari mengine ambayo hayastahili kwenda kwenye mzani. Na maagizo yale au safari yake ya Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni nzuri, kwa maana alitoa maelekezo hapa, lakini pia alitoa maelekezo kwenye parking ambayo na kwenyewe inaendelea vizuri kwa ajili ya kusolve msongamano uliopo hapa. Lakini sasa hivi nimetoka kule juu leo tarehe 20 kule ambako na kwenyewe alitoa maelekezo kwamba gari zianze kufanya mzunguko kurudi Tunduma, na nimefika pale gari zimeanza kufanya hivyo na zinaenda vizuri. Nimeongea na madereva wa upande wa kule, wanaridhika na wamefurahi,
Kwa changamoto ambayo kwa mlio ilirekebisha sasa hivi ya kutengeneza U-turn ya hapa, kwa upande mmoja imesaidia kwa sababu kwanza itakuwa imeokoa uharibifu wa matairi, pili imeokoa usumbufu, maana ilibidi uje hapa uanze tena kurudi reverse, mara tena uende kushoto uende kulia. Kwa hiyo imepunguza pia kiwango cha ajali, kwa sababu bila U-turn una wakati unaporudi reverse, wakati mwingine gari ni kubwa, huoni nyuma kuna nini. Umeona, unarudi U-turn kwa ajili ya kugeuka, unagonga mtu nyuma au unagonga kitu chochote gari. Kwa hiyo kuwepo hapa pia imesaidia kuwepo kwa hii U-turn hapa.
na madereva wanaopita hapa pia wamefurahi kwa zoezi ambalo tumeweza kulifanya kwamba linapunguza msongamano.
Nimefurahi na maamuzi ya waziri kwa kutuwekea mzani wa ziada ambao utatusaidia sisi madereva tunaorudi kutoka Zambia na Kongo. Changamoto ambayo tulikuwa tumekutana nayo kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa imetuletea adha kubwa sana. Kwa hiyo kwa maamuzi ya serikali kupitia waziri, mimi kama dereva nimefurahi sana, lakini pia hata madereva wenzangu pia nao wamefurahi.
Nishukuru kwa kuja kututembelea pia kujua hali halisi ya operation zinazoendelea hapa.